Kiongozi mwema katika jamii yetu anayefaa kuchaguliwa ni yule ambaye anapokamatwa mwenzetu kwa tuhuma ya kula mirungi atakwenda kumtoa. Hii ni taawanu alal birri tulokuwa nayo. Ikiwa anaweza kwenda kumtoa akapigania, huyo anafaa kuchaguliwa huyo. Hivi ndivyo tulivyokuwa, kwamba watu wako tayari kushirikiana katika send off, kutoa michango katika si ndoa, katika harusi, kwa sababu kilichokuwa faradhi ni ndoa, kutoa michango mingi katika harusi na katika sare za harusi, lakini hawako tayari kutaawun katika kumlipia mtoto school fees. Watoto wangapi wa kwetu hawaendi mashule? Ikifikia mahala katika sisi hakuna anayejua akifa atazikwa wapi, bali kawaachia watakaobaki waamue, na hakuna anayefikiria kwamba mimi nitazikwa wapi, na hakuna kushirikiana katika kulileta hilo. Ushawahi kufikiria kwamba utazikwa wapi wewe? Au unahisi kwamba zamu yako bado sana? Kwa hivyo utaona kwamba sote tumewaachia wale watakaobaki waamue watatupeleka wapi. Hakuna anayejua atapelekwa wapi. Umma ambao haufikirii hata makaburi yao ni umma mayit. Mambo ya kushirikiana ni hayo. Hata kama huna uwezo, bado unaweza ukadeki msikiti, unaweza ukafagia msikiti, unaweza ukasafisha choo. Hivi kusafisha choo cha msikiti ni udhalili au ni heshima au ni thawabu? Ikiwa tutafikia mahala siku moja ikawa watu wanagombania kujitolea kuhudumia jamii, ujue mafanikio yako karibu, tunaweza kufanikiwa. Ikifikia wakati katika shughuli na sherehe yoyote ile pakawepo na chakula, kila mmoja anajitahidi kusimama kusaidia wengine, pengine hata kuchelewa kula ili wengine wale, na mara nyingine akabaki kusafisha vyombo, ujue mafanikio yako karibu. Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza kupima mafanikio ya jamii. Ikiwa sisi umma wote huu, watoto wetu wamegawanyika katika mashule mengi ya ndani ya mkoa na nje ya mkoa, hatuna ajenda ya pamoja juu ya aina ya mtoto wetu tunayetaka kumzalisha, amesoma kadri gani kisekula na amesoma kadri gani kidini. Hatuna ajenda hiyo. Huo ni umma mayit, ni jamii mayit. Kwa hivyo product yetu iko ina rangi tofauti tofauti. Huyu atazalishwa na shule ile, huyu na shule ile, lakini hatuna ajenda ya pamoja. Hivi sisi hatuna watoto wa kuweza kufanya shule kamili? Si hao wanaokuja katika shughuli hapa wa madrasa, na zaidi ya hao sisi ni shule kamili, lakini kwa kuwa hatuna ajenda ya pamoja, hatuna shule. Inawezekana, na mara nyingi tunasema kwamba ni aibu kwa umma mzima usiwe na shule alafu mtu mmoja binafsi ana shule. Kwa akili gani aliyokuzidini nyinyi nyote? Kwa hivyo utaona kwamba civilization yoyote ile ya watu inajengwa na ushirikiano.